Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wilaya ya Mkuranga imeanza ufuatiliaji wa fedha zinazotolewa na wafadhili kwa ajili ya asasi za kiraia ili kuhakikisha zinafanya kazi iliyokusudiwa na kuleta mabadiliko chanya kwa walengwa. Haya yameelezwa na mkuu wa wilaya hiyo Philbert Sanga wakati akifunga mafunzo ya siku 7 ya ujasiriamali kwa vijana yaliyoratibiwa na asasi ya kiraia ya Social Information and Facilitation SIFO. Sanga amesema serikali inataka kuhakikisha kuwa asasi hizo zinatumia fedha zinazopata kwa malengo yaliyokusudiwa.
Vyombo vyetu vinafanya kazi na msishangae vinakuja kwenu. Toeni ushirikiano, wala haviwaingilii. Fedha zote zilizopo hapa Tanzania ni mali ya serikali, na serikali ikiamua kufunga inafunga, SIFO inakuwa haipo. Serikali imefungua, maana yake zile fedha ni za kwake na inatambua kwamba zimekwenda wapi, SIFO, na inatakiwa izifuatilie zile fedha. Je, zimefanya kazi iliyokusudiwa? Hayo ndo malengo ya serikali ya kuzitoa zile fedha, ya kuwawezesheni na kuwadhamini mfanye kazi hizi. Kwa hiyo muwe tayari SIFO kwamba pamoja na mambo mengine tutakuja kufuatilia hizo fedha zinazokuja, sio SIFO peke yake, na NGO zote ambazo ziko ndani ya wilaya hii.
Kuhusu mafunzo hayo, Sanga amesema yametolewa kwa kundi sahihi huku akitarajia yataleta mabadiliko chanya.
Vijana wengi wanaoshiriki kwenye kuvuta bangi, udokozi na wizi, wote wako katika kundi hili la umri huu wa miaka 15 mpaka 35. Sasa ili kundi hili wanasifo, mmelenga kundi haswa ambalo hili ukilikomboa, hakika umekomboa vijana wengi sana. Manake hapa hata kama ameolewa hajaolewa, lakini tayari yuko kwenye umri huu, huyu ana sifa za kupata hayo mafunzo, za kuwa mwanachama wa jukwaa hilo na pia kushiriki kikamilifu kwenye kazi ambazo mmezitaja.
Kwa upande wake, mratibu wa mradi wa Paza Sauti Hashim Mohamed amesema mafunzo haya yalikusanya vijana 60 kutoka katika kata 6 zilizopo ndani ya wilaya hiyo yakilenga kuwafunza ujasiriamali.
Lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo vijana wa majukwaa ambayo yameundwa katika kata sita za mradi ili waweze kuwa na shughuli za uzalishaji ambazo zitapelekea kuweza kupata fursa zinazotolewa na serikali ikiwemo mfuko wa wizara wa mikopo pamoja na mikopo ya 4% ya halmashauri ambazo zinatengwa kwa kila halmashauri, kwa sababu sifa ya kupata hiyo mikopo ni lazima uwe na shughuli ambayo unaifanya. Kwa hiyo huu ni mwanzo mzuri kupitia kujifunza kutengeneza batiki, sabuni za maji, sabuni za kuogea pamoja na vipande. Itapelekea sasa watakaporudi kuweza kuanzisha shughuli hizo ambazo zitasaidia kuingiza kipato na kujenga mazingira rafiki ya kuweza kufikiwa na fursa mbalimbali zinazotokana na serikali pamoja na sekta binafsi.
Mikuni Mikuni na Habibu Yasin ni miongoni mwa washiriki wa mafunzo haya na wameeleza jinsi walivyonufaika.
Nimebahatika kupata mafunzo ya kutengeneza batiki, sabuni ya unga, sabuni ya maji, sabuni ya vipande na sabuni ya madawa ya kuogea ya manjano.
Mimi kama mimi nitaungana na wadada wenzangu baadhi tuliokuwa hapa kwenye mafunzo na walikuwa mtaani, ili nao waendelee kupata ujuzi, tuweze kutengeneza vitu vingine zaidi na kuvitangaza mbali zaidi.